Facendo la memoria di San Giovanni Paolo II, riprendiamo questo, la preghiera, la vicinanza al popolo e l'amore alla giustizia.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 18 Mei 2020 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye altare ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kama sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu alipozaliwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ibada hii imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kanisa kutoka ndani na nje ya Vatikani waliokuwa na uhusiano wa pekee kabisa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Kwa ibada hii Baba Mtakatifu Francisko anafunga rasmi maadhimisho ya ibada za misa takatifu zilizokuwa zinarushwa mubashara kutoka kwenye kikanisa cha Mtakatifu Martha kilichoko mjini Vatikani ili kusaidia kuboresha maisha ya watu wa Mungu waliokuwa wanapambana na changamoto za maisha ya kiroho baada ya makanisa sehemu mbalimbali za dunia kufungwa kama sehemu ya protokali ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba waamini watapyaisha tena mahusiano na mafungamano yao ya maisha ya kiroho kwa Kristo Yesu na kanisa lake kwa kuhudhuria na kushiriki kamilifu katika maadhimisho ya sakramenti na ibada mbalimbali zinazoendeshwa na Mama Kanisa. Katika utangulizi wa ibada misa takatifu, Baba Mtakatifu amemshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aliyemteua Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ili kuliongoza kanisa la Kristo Yesu. Sasa awakirimia waja wake nguvu ya kuweza kuyaishi mafundisho yake kwa ari na moyo mkuu, asaidie kufungua nyoyo za waamini wake ili ziweze kujazwa na neema ya Kristo Yesu, mkombozi pekee wa binadamu. Watu waokolewe kwa neema hii. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alibahatika kuwa ni kiongozi na mfano bora wa kuigwa. Kwa hakika alikuwa ni mchungaji mwema aliyekita maisha yake katika sala, ukaribu kwa watu wa Mungu, akawaonyesha upendo wa dhati, akasimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha haki msingi za binadamu. Katika mahubiri yake Baba Mtakatifu amefafanua kwamba katika Agano la Kale Mwenyezi Mungu ili kuonesha huruma na upendo wake kwa waja wake alikuwa anawatumia nabii aliyefahamika kuwa ni mtu wa Mungu. Kwa njia hii Mwenyezi Mungu alikuwa anawatembelea waja wake. Katika ibada hii ya misa takatifu, anasema Baba Mtakatifu Francisko, familia ya Mungu imekutana ili kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katika huruma na upendo wake wa dhati miaka 100 iliyopita alimtuma mtu mmoja ambaye alimwandaa kwa daraja ya upadre na uaskofu ili kuliongoza kanisa lake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake, amewatembelea na kuwapelekea mchungaji mwema. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa ni mtu wa Mungu aliyekita maisha yake katika sala licha ya dhamana na majukumu yake ya kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Alitambua kwamba dhamana na wajibu wa kwanza wa askofu ni kusali, na inapofika jioni kuchunguza dhamiri yake ili kuangalia ni muda gani ameweza kuutumia kwa ajili ya kusali. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa ni mtu wa watu aliyeonyesha uwepo wake wa karibu kwa watu wote. Ni kiongozi aliyesadaka maisha yake kwa kutembelea sehemu mbalimbali za dunia ili kuwatafuta watu wa Mungu ili aweze kuwashuhudia na kuwatangazia furaha ya Injili inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Kwa hakika akawa ni kielelezo cha uwepo wa Mungu kati pamoja na waja wake katika hija ya maisha yao hapa duniani. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili amekuwa ni mfano bora wa kuigwa kwa uwepo kati pamoja na waja wake. Ni kiongozi aliyekuwa na upendo wa dhati kwa watu wa Mungu, akajipambanua kwa kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha haki msingi za binadamu. Alikazia mafundisho jamii ya kanisa, alikuwa ni shuhuda na chombo cha huruma na haki ya Mungu kwa waja wake. Hii inatokana na ukweli kwamba huruma na haki ni sawa na chanda na pete, kwani ni mambo yanayotegemeana na kukamilishana katika maisha ya mwanadamu. Kwa njia ya ushuhuda wa maisha yake amejitahidi kuwafunulia watu huruma na upendo wa Mungu kama Kristo Yesu alivyomfunulia Mtakatifu Maria Faustina wa shirika la masista wa Mama wa Mungu wa Huruma. Tangu sasa Mtakatifu Faustina atakuwa anaadhimishwa katika kumbukumbu ya hiari na kanisa zima kila mwaka ifikapo tarehe 18 Mei. Mwishoni mwa mahubiri yake Baba Mtakatifu Francisko amewaomba waamini, lakini zaidi viongozi wa kanisa pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuomba neema ya kuwa ni watu wa sala, ukaribu na watu wa Mungu, pamoja na kuwa ni vyombo na mashuhuda wa haki na huruma ya Mungu kwa waja wake. Amewaombea waamini waweze kuwaka moto wa mapendo kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika maisha na utume wake. Moto huu uliwaka ndani mwake kiasi cha kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake.